Mambo vipi besti zangu wagwan, mwenzenu simepata baby handsome, tena nikiwa naye mambo ni bambam, ila nina ndoto kubwa sana right now, siogopi kumchana my baby like yo, hatuwezi fanya chochote baby la ndom, nasitetereki, I'm doing my best kujali afya yangu ili mipango iende fresh.
Leo Machi 9, 2022, Frida Amani ambaye ni mtangazaji kupitia Clouds FM lakini pia ni msanii wa kike wa rap nchini ametangazwa kuwa balozi mpya wa Rap Challenge ya Sitetereki ambayo inafanyika kwa mara ya pili mfululizo. Kama utakumbuka, mara ya kwanza kufanyika kwa challenge hii ya rap ilifanyika ni msimu uliopita ambao ilikuwa ni mara ya kwanza ambapo Dogo Janja ndiye alikuwa balozi. Sasa baada ya Dogo Janja, this time alipewa jukumu hilo ama kijiti hicho ni Frida Amani ambaye naye pia ni rapper wa kike, na kwenye msimu huu rappers ambao watapewa nafasi ni rappers wa kike ambao ndio watakuwa wamepewa nafasi kwa ajili ya kuweza kuonyesha ukali wao, na baadaye mshindi ataweza kupewa nafasi nyingine kubwa na zawadi nyingine kubwa zaidi ya zile ambazo alizipokea mshindi wa Rap Challenge iliyopita. Tulikuwepo eneo la tukio Ayo TV na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa.
Mimi naitwa Frida Amani, kwa mnaonifahamu. Kwanza good news ni kwamba nimesimama hapa mbele yenu, niko na waandishi wa habari wenzangu, so hongereni sana kwa kufika. Lakini pia mimi ni rapper na leo nimesimama hapa kama balozi mpya wa Sitetereki na itaanza rasmi sasa, na ni Sitetereki Rap Challenge. Nadhani ni sawa nilivyoendelea, si ndio? So acha nielezee kwa upande wangu kidogo. Mimi, it's obvious mimi ni binti, lakini ni binti ambaye ninapigana kwa njia nyingi sana, na nilipofika hapa ni kwa sababu pia sitetereki. Kuna mengi ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu na yanazidi kunisogeza, kwa sababu niliamua kivyo vyote ili ndoto ifikiwe, inabidi nijue jinsi gani naweza kuzifikisha ndoto zangu. So Sitetereki imekuwa ni theme kubwa ya maisha yangu, nimekuwa nikiitembelea hiyo mpaka leo hii nimefika hapa. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, na ukitizama hapa ndani bana huwezi amini ni msichana, tuko wasichana wawili tu hapa hivi. Yaani imagine, so you can tell the way dunia ilivyo. Tuko kwenye dunia ambao wanaume wengi sana ndo wanaidominate kwa ukubwa sana, na kutokana na kwamba wao wanaidominate kwa ukubwa, mimi tokea nakuwa nimeenda mastudio tofauti tofauti ya Arusha. Everybody ambao nimewahi kuhang naye na wamekuwa sehemu ya maisha yangu wamekuwa wanaume. Mimi nimekuja humu ndani na wanaume wawili ambao ni part of my management team. Nimekuja na Frank ambaye ni manager wangu, lakini pia nimekuja na Salimu ambaye ni creative director wa kwangu. So you can tell kwamba nazungukwa na wanaume wengi sana, na system nzima ya maisha imekuwa hivyo kwa muda mrefu. So kama binti nimekuwa nikiiona hiyo, na ili uweze ukafika mahali fulani kama binti, inabidi at some point uweze kukubali kwamba dunia inavyoenda, na mimi ili nifanikiwe inabidi nitafute nguvu ya ziada. Na naitoa wapi? Ni kwa kujiamini, kujitunza, kuelewa natakiwa kufanya nini, na ili nijitunze na maisha yangu yatimie na ndoto zangu nyingi sana zitimie, inabidi kuelewa kwanza afya yangu nailinda vipi. Mimi ni binti, maisha ya kawaida kila siku nakutana na watu tofauti, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikanirudisha nyuma, na ndio maana kinga ni moja ya sehemu kubwa kabisa ya maisha yangu. So nimejifunza kwa muda mrefu sana. Zamani tulikuwa hatuwekwi chini tukaambiwa, lakini kila unavyokuwa, unavyoona wenzio, unaona fulani na fulani na fulani, inakupa somo kwenye akili yako kwamba kama fulani amepitia kitu hichi, alikuwa na ndoto fulani. Tumekuwa wengi sana wenye ndoto, lakini wengine wamebidi wazisubirishe. Unakuta kupata mimba za utotoni, jamani, kuna VVU. So kuna mambo mengi sana kama msichana unabidi uyapitie, lakini ili uweze ukafikisha ndoto zako inabidi ujue kwamba lazima nisikubali kutetereka.
Okay.
Yes.
Ya kwanza ilikuwa imefanyika vile season ya kwanza nazungumzia, tupo kwenye season ya pili. Season ya pili ina utofauti upi na season ya kwanza?
Yes. Sasa kwenye season ya kwanza, utofauti wake kwenye ya pili sasa hivi mimi ni binti, lakini ni binti ambaye natamani kuona mabinti wengi sana wakiwepo kwenye industry, mabinti wengi sana wakifanya mziki wa rap. Mimi nina ngoma inaitwa Madam President, na ukisikiliza ngoma ya Madam President ni ngoma ambayo inampush binti yoyote yule pahali popote alipo.
Kwenye Madam President kuna verse mule ndani kunasema na bado na inspire generation inayofuatia. So generation inayofuatia inabidi tuisimamie kwa ukubwa sana, na ndo maana Sitetereki ya kipindi hichi, season 2 ya Rap Challenge yake itasimama kwa mabinti. Kuna mabinti wengi sana wenye vipaji, lakini sasa binti anafikishaje kipaji chake? Lazima tusimame naye. Na mimi kama binti ambaye nimefika sehemu, nina character ambayo inaweza ikambeba binti mwingine pia. So Sitetereki kipindi hichi Rap Challenge tutasimama na mabinti wengi sana Tanzania. Tunatamani kuona vipaji vingi na vingi. Leo hii niko Frida Amani, kesho aongezeke mwingine na mwingine na mwingine. Sasa Rap Challenge ikiwa inaendelea, imagine kila siku ambavyo utakuwa unamuona binti mpya kwenye Rap Challenge, ndivyo unavyomfungulia milango. Mimi nitakupa story tay. Rap, mimi niliwahi kuchana, ilikuwa ni kuna beat ilikuwa ina trend, mimi nikapita nayo nikaipost kwenye Instagram yangu, akanifuata meneja wake King Kaka, akanambia kuna ngoma nataka uwepo, ndo mimi nikafanya ngoma ya King Kaka. So you can tell ukiwa na challenges kama hizi zinaweza zikamsaidia mtu kumpush na kusogea mbali na kufika sehemu nyingine. Na ndo maana kuna hii Rap Challenge na itakuwa ni kwa mabinti, na mabinti wengi sana najua na talents. Unaonekanaje? Mimi nimepitia mengi mpaka nimefika hapa sasa hivi. So naamini kupitia Rap Challenge itakayoendelea, tuna binti atakuja mpya kwenye game ambao ana uwezo mzuri na tuko tayari kwa ajili ya kumpokea na kumfikisha mahali ambapo anatakiwa kufika. Yes.
Okay, kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa kwamba this time tunadili na mabinti.
Yes, this time tunadili na mabinti na target yetu ni kumpa binti. Sasa hivi tunafahamu kauli mbiu ya wanawake kipindi hichi ni kwamba tuna break the barriers. Vile vikwazo ambavyo vimekuwepo vinatufunga, tunaamua kuviondoa. Na kwa mabinti kwenye kurap ni industry ambayo ina wanaume wengi sana. Sasa ili tuweze tukafika sehemu, kama binti ambayo nimefika sehemu, ni sehemu yangu mimi kusimama na binti mwingine ili tuweze kuipeleka industry mbali zaidi. Yeah.
Okay, ni yule binti yuko nyumbani anatazama hivi sasa kupitia vyombo vya habari, anataka kushiriki sasa.
Yes. Yeah.
Anafanya nini? Anajua anarapu vizuri kabisa, ila ujumbe umfikie Frida na mimi niwe mshindi na maisha mengine yaendelee.
Yes. Ukipita kwenye Instagram yangu utakutana na mimi nilianzisha kabisa hii challenge. Utakutana na verse mbili nikiwa namzungumzia handsome boy fulani, na mule ndani ile biti ile inaosikika ndo mabinti wote ambao mimi nawaaminia na naamini wana talent watatumia ile biti kwa ajili ya kuchana. Na theme yetu tutatuambia ni kiasi gani wewe hautetereki, umejipangaje kwenye maisha yako ili kuweza kufikisha ndoto zako, una avoid vipi magonjwa, una avoid vipi mimba za utotoni. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea yanaweza kusababisha ndoto yako isifikiwe. So kwenye zile beat, na akipatikana mmoja, sijui niseme zawadi au tuache kwanza.
Naitwa Africa Lee, jina langu la kisanii. Mwaka jana ndo Sitetereki Rap Challenge kwa mara ya kwanza na nilipata nafasi ya kushiriki nikiwa Arusha. Yes, sikuwahi kushiriki challenge yoyote before, lakini nilipoona Sitetereki Rap Challenge na the offer ambayo ilikuwepo nilipenda kwa sababu tuliahidiwa kufanya EP na ilitangazwa na media zote na nikaona kuna nguvu hapa, so nikachukua hiyo opportunity. Na nashukuru Mungu pia waliniona na wakatambua uwezo wangu na waka appreciate, nikapewa nafasi. Yes, tulikuwa tuna top 3 then wakanichagua mimi kama namba 1. Yes. Sitetereki nimejifunza vitu vingi katika whole journey ambao nimekuwa nao. Yes, kulikuwa kuna imani kwamba challenges that kuna watu wanapangwa na nini, lakini niliamua kuvunja hiyo, nikaamua kutake nafasi na nikaweza kufanikiwa. Yes, nimekamilisha EP yangu na EP yangu itaitwa Ba Salama EP. Yes, Ba Salama EP.
Itaitwa ikiwa na maana
Ba Salama manake ni bars salama, safe bars.
okay.
Yes, and at the same time ukisikia vizuri inavyo sound Ba Salama manake ni Dar es Salaam, that means kwamba naingia mjini. For the first time naingia town. Kwa hiyo ndio maana inaitwa Ba Salama EP.